Jina langu ni Abel Kariuki, nafanya kazi na Goispa Group ambayo ni kampuni ya Uhispania, na mimi ni meneja wa Afrika Mashariki na Kusini. Leo tuko hapa kuongelea mabomba ya kunyunyizia dawa ambayo yanadistributiwa hapa nchini na Farmbase. Ukikuja ni wakati mkulima anachagua kile kitu ambayo atatumia kwa shamba yake, iwe ni seeds ama iwe ni equipment, ni muhimu sana mkulima kuchagua kitu ambayo itafanya awe na mazao mazuri na awe na wakati mzuri na rahisi akifanya ukulima wake. Kwa hivyo ili haya mabomba ya kunyunyizia dawa ni mabomba ambayo ni very high quality, yanakuja na guarantee, na tunapeana guarantee kwa kujua kwamba mabomba haya yataweza kupatia mkulima manufaa zaidi. Quality ya plastiki ambayo imetumika, fiberglass kwa lances na zingine ni za inox, hiyo yanafanya bomba la Matabi ni best. Matabi ni mabomba mazuri ya kunyunyizia dawa kwa sababu yametengenezwa na plastiki ya hali ya juu sana, yametengenezwa na teknolojia ya juu sana. Ukiangalia kitu ambayo pia ni muhimu sana ikikuja ni mabomba ya kunyunyizia dawa ni nozzles ambazo sisi wenyewe tunaweza kuzitengeneza, na pia ukiangalia teknolojia zingine zimetumika kwa kutengeneza mabomba haya kama handle yenyewe ile ya kunyunyizia dawa, trigger yenyewe, lance zenyewe ni lance ambazo ni quality sana ama ni bora zaidi. Kwa hivyo inakuja na guarantee kwamba mkulima akitumia na akihifadhi na kuosha vizuri na kuziweka vizuri, ili bomba litakuwa na zaidi ya miaka hata 5 ama zaidi ya miaka 10. Na maintenance ya bomba ni mambo mawili tu, usafi na ambapo kunahitajika kuweka oil juu ya lubrication kwa parts ambazo huwa zina move zaidi, ku make sure hizo parts ziko oiled all the time. Na wakati tunakuja tunaongelea usafi, ni ndio kusikuwe na blockage yoyote. Kuna nozzles, kuna filters zenye ziko ndani zenye zinahitajika kuoshwa mara kwa mara. Iwapo umemaliza kufanya kazi, iwapo umemaliza kunyunyiza dawa, ni muhimu sana ndio ile dawa isikaukie pale ndani ya zile nozzles na sieves, ku make sure kwamba bomba lako limesafishwa vizuri. Kuna mabomba ya kunyunyiza dawa tofauti tofauti, na kulingana na matumizi ya mkulima tunajaribu ku make sure kwamba tuna meet needs za mkulima. Kwa hivyo kuna mabomba ambayo ni ya battery ambayo una charge na stima, kuna mabomba ambayo yanatumia manual, kuna mabomba ambayo yanaweza wekwa nyuma ya pickup trucks, kuna mabomba hata ya hewani. Kwa hivyo kuna mabomba aina nyingi, lakini yale tuko nayo hapa kuna ya betri na kuna manual sprayers. Matabi bomba yana ukubwa tofauti tofauti kulingana na matumizi nilivyosema hapo awali. Kuna mabomba ya lita 16, mabomba ya lita 20, mabomba ya lita 10, mabomba hata ya lita 5. Kwa hivyo italingana na matumizi yale mkulima ako nayo. Hii kampuni ni kampuni ambayo ilianzia miaka 60 iliyoisha, na kazi ambayo moja inafanya kwa umaarufu zaidi ni kutengeneza mabomba. Nimesema hapo awali tunatengeneza mabomba ya kila aina. Unalolifikiria kuhusu bomba utaweza kujua kwamba utalipata Goispa, na ambao tunashirikiana nao hapa nchini ni Farmbase, na wanaweza kusaidia kupata bomba la aina yoyote ambalo unataka. Bomba la Matabi ni best kwa sababu ya ubora wake.
Farmbase kuna kitu ambayo wanasimamia sana. Hata ukiangalia theme yao ni kwamba quality is what they are looking at, na ambalo lenye tunaweza angalia sana kuhusu Matabi ni quality yake. Hauwezi kuwa unapea mtu guarantee ya miaka zaidi ya 5 kama hujui kitu yako ni kuosha mara kwa mara, ambapo ukimaliza kufanya kazi nalo, na pia kuhakikisha kwamba parts ambazo zinafaa kulubricated zimekuwa lubricated vizuri. Spare zake zinapatikana kwa duka zote za Farmbase na distributors wao. Kwa hivyo chochote unachohitaji, iwe ni nozzle, iwe ni seal, iwe ni trigger yake, iwe ni chochote, kitapatikana pale Farmbase. Manufaa mengine ambayo ni ya muhimu sana ambayo yanakuja na mabomba yetu ni kwamba kila bomba linakuja na nozzle tofauti tofauti. Kuna nozzles za kufanya fungicide, za kunyunyiza fungicides, kuna nozzles za kunyunyiza herbicides, kuna nozzles za kunyunyiza insecticides, na hizi zote ziko ndani. Unaponunua bomba unazipata pale ndani free of charge. Matabi inakuja na guarantee, na ni guarantee ambayo tunakupatia kwamba ukiweza kutunza bomba lako, kuosha muda kwa muda unapomaliza kunyunyiza dawa na kumake sure kwamba ume lubricate parts ambazo zina move zaidi, hili bomba litakupa hata zaidi ya miaka 10. Naweza sema tu kitu moja. Kuna ukulima ambao unafanyika hapa Tanzania ambao ni ukulima wa pamba, na Tanzania Cotton Board ni mmoja wao wa wanaotumia bomba hili. Unapofanya ukulima wa pamba, kila mara unapata pamba imeatakiwa na insects za aina nyingi, na unahitaji kila mara kwa mara kutunza ndio upate pamba ambayo ni quality, na unataka equipment ama chombo ambacho kitakusaidia na si kuharibika ovyo ovyo. Hili ni bomba ambalo litakupatia utulivu kwamba umenunua bomba la kunyunyiza dawa na litakupa muda mrefu sana. Nataka kuchukua nafasi hii kukuonesha jinsi ya kuunganisha mabomba haya, vile unafaa ku maintain parts ambazo ni muhimu sana za kulubricatiwa mara kwa mara ndio uweze kuchunga bomba lako. Na utakapofungua unapata hili linaitwa CFV, Control Flow Valve. Linasaidia unaponyunyiza dawa ukuwe na regular flow. Kuna hii trigger yake ambayo ni ya plastiki, lakini ndani iko na chuma na springs ambazo nitawaonyesha. Alafu tena kuna nozzles aina tatu. Kuna hii yenye inakuja nayo original ambayo inatoa hollow, conical. Kuna hii ambayo ni ya drift ambayo ni ya herbiciding, na hii nayo ni ya drift zaidi ambayo ina drift na kunyunyiza dawa kwa angle different. Kwa hivyo tukianzia hii nayo ni spare part ya kitu ambayo inaweza haribika hapa ndani kwa valve yenyewe, kwa bomba lenyewe. Hii ni spare part ambayo tunakupea free of charge. Yetu inakuja aina mbili tofauti, moja ambayo utaweza kuingiza kwa hizi shimo ambazo zimeprovidiwa hapa, na nyingine ni hook peke yake ambayo ukishawekelea upande mmoja utaweza kuhook virahisi sana kwa upande huu mwingine ambao ume providiwa hapo. Ni kichujio ambacho kinakusaidia ambapo unaweka maji na yawe na uchafu, kukinga kwamba uchafu usiingie ndani ya pump.
Hakikisha iko level mzuri. Tunaweka hewa na inatoka upande ule mwingine. Kuna jambo ambalo ningetaka kuongelea ambalo ni kuna wakati ambapo unataka kunyunyiza dawa na hutaki kushinda umefinya. Ni rahisi sana ambapo unaweka tu hii trigger ndani na unaiachia hapo, ambayo itafanya flow ya dawa ikuwe constant. But ni muhimu sana kuhakikisha unaweka CFV yako all the time, kuhakikisha kwamba unapata constant flow kila wakati.